Moja tu bwana, upate mwingine wa pili.
Mada ya leo inasema kati ya Yesu au Isa na Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni mtume gani wa kufuatwa? Katika mada hii imekuja kuonekana kwamba mmoja katika wale waliotunga mada, bi maana kuna yule ambaye watamkataa na kuna yule ambaye watamkubali. Lakini kwa imani ya Kiislamu, Yesu na Muhammad sallallahu alaihi wasallam wote kabisa tunawakubali, tunawaamini kabisa. Hiyo kwanza lifahamike, isije katoka hapa kwamba Waislamu hawamkubali Bwana Yesu, la, bali Waislamu tunamkubali Yesu, tunamwamini Yesu na tunakubali Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni kwa upande wetu sisi Waislamu, kwa mujibu wa Qur'an 2:285.
2:285.
Inasemaje hiyo?
Bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
Mtume ameamini yaliyoteremshwa kwake kutoka kwa Mola wake.
Mtume Muhammad ameamini yaliyoteremshwa kwake kutoka kwa Mola wake.
Na Waislamu pia.
Na Waislamu pia wameamini hayo hayo ambayo yameteremka kwa mtume.
Wote wamemwamini Mwenyezi Mungu.
Jambo la kwanza, wote Waislamu wamemwamini Mwenyezi Mungu.
Na malaika wake pia.
Malaika Waislamu wameamini.
Na vitabu vyake pia.
Na vitabu vyake pia, Torati, Zaburi, Injili, kama tulivyozungumza katika mkutano wa jana, tumeamini.
Na mitume wake.
Na mitume wake wote tumeamini.
Wote pia tumewaamini.
Ndio.
Na hao Waislamu na mtume wao Muhammad husema, Hatutatofautisha baina yoyote katika mitume wa Mwenyezi Mungu, bali husema tumesikia, na tumetii.
Tunasemaje? tumesikia Na tumetii. Achia hapo kidogo. Kwa mujibu wa Qur'ani, Waislamu tumeamini mitume wote, hatubagui. Waislamu tumeamini mitume wote, hakuna mtume ambaye tumeweza kumkataa, bali tunawaamini. Lakini kiini cha mada inasema kati ya Yesu na Muhammad ni nani mtume wa kufuata? Hapa sasa nitaomba mtege sikio kwa makini. Kati ya Yesu na Muhammad ni nani mtume ambaye anastahili afuate kwa karne hii, kwa muda huu lazima aweze kufuatwa? 3:1 Mhubiri, soma kwanza hiyo.
Kitabu cha Mhubiri 3:1.
Twende haraka haraka hapa, ni dakika ndio tunakwenda hapa.
Naam, Mhubiri 3:1.
Inasemaje hiyo?
Inakuja ikisema kwa haraka haraka. Kwa wale wanaopenda kusoma na kuandika maneno ya vitabu. Nasema, Kwa kila jambo kuna majira yake.
inasemaje? Biblia inasema kwa kila jambo kuna majira yake. Maana yake kila kitu kina wakati wake. Kama vile mitume, kila mtume alikuwa na mwanzo wake na mwisho wake wa utume. Mtume fulani alikuwa na mwanzo wake wa kuongoza na mwisho wake wa kuongoza. Kila mtume alikuwa na wakati wake wa kumiliki na mwisho wake wa kumiliki. Kama vile Nabii Daudi alayhi salatu wassalam. Nabii Daudi alikuwa na wakati wake wa kumiliki, mwanzo wake wa utume na mwisho wake wa utume ukamalizika. Na wale waliokuwa chini ya milki ya Nabii Daudi, bimaana hao walimwamini Nabii Daudi na wakaweza kumfuata kwa miliki yake. Utume wake, wakati wake ulipomalizika, Nabii Daudi akawa ni mwenye kupaa mbinguni, basi utume wake ukamalizikia, mwisho wake umemalizika hapo kwa hapo. Kama vile Musa naye pia alikuwa na muda wake wa utume, utume wake kwa kuongoza wale waliokuwa zama za Nabii Musa waliweza kumwamini Musa na wakaweza kumfuata kwa wakati wake. Ilipofika zama za Nabii Isa, yaani Yesu, Yesu naye alikuwa na muda wake, wakati wake wa kumiliki, wakati wake wa kuongoza katika umma wake. Mwisho wake ulipomalizika, naye pia mambo yake yakawa ni yenye kumalizika. Na kabla hajamalizika utume wake, kazi yake ya kuongoza kabla haijamalizika, kuna maneno alikuwa ameyasema Bwana Yesu katika Mathayo 23:37.
Mathayo 23:37.
Ndio.
23.
Yesu anasema, "Ee Yerusalemu, Yerusalemu, uwauaye manabii na kuwapiga kwa mawe wale waliotuma kwako, ni mara ngapi mimi Yesu Nimetaka kuwakusanya pamoja vifaranga vyako kama vile kuku anavyovikusanya vifaranga vyake chini ya mabawa, lakini hamkutaka. Kwa hiyo basi, angalieni, nyumba yenu imeachiwa hali ya ukiwa, hamtaniona kamwe tangu sasa mpaka mtakaposema amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Kwa Bwana Yesu kabla hajaondoka anasema mimi naondoka, hamtaniona mpaka mtakaposema amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Ametabiri mwisho wake wa utume umemalizika, mwisho wake wa kuongozwa umemalizika. Yesu anakwenda mbinguni, ila aliacha neno mpaka mtakaposema amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Bi maana kuna mtume, kuna nabii mwenzake atakayekuja baada ya Bwana Yesu. Qur'ani ilipofika katika Qur'an 97:1, Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Soma hiyo.
Qur'ani 96:1 Au 61:1.
Inasemaje hiyo? Mungu anasema soma kwa jina la Mola wako aliyetukuka.
Soma
Ndio.
96:1. Soma kwa jina la Mola wako aliyeumba, ameumba mwanadamu kwa pande la damu.
Ndio.
Soma kwa karimu sana, ambaye amefundisha binadamu elimu zote hizi.
Achia kidogo. Mwenyezi Mungu anasema kwa kumwambia Mtume, soma kwa jina la Mola wako aliyekuumba. Bi maana Mtume alisoma kwa jina la Bwana wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio utabiri wa Bwana Yesu umeweza kukamilika kwa Nabii Isa, kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu uongozi wa Yesu, utume wake ulimalizika huko kwa wana wa Israeli, kama vile manabii wote mfululizo wa Israeli walikuwa na baraka kubwa, walikuwa na neema kubwa. Kila nabii alikuwa akituma anatuma ni Israeli, kila nabii anatuma anatuma Israeli, kila mtume anatuma anatuma Israeli. Hiyo ilikuwa ni neema ambayo Waisraeli walikuwa wako nayo. Na mtume wa mwisho kabisa, nabii aliyekuwa ametuma wa mwisho kwa wana wa Israeli, bila shaka Nabii Isa alayhi salatu wassalam, ndio akatabiri jambo kama na hilo. Lakini baada ya Bwana Yesu kutabiri jambo kama na hilo, Waisraeli wakatizama, mbona neema hii imetutoka? Neema hiyo manabii kuja wanafika Israeli imetutoka. Mungu akasema katika Qur'ani 2:139.
2:139 inasema, baada ya kumlani shetani.
Ndio.
2:139. Naam. Inasema 2:1
39.
139 inasema, sema ewe Muhammad,
Sema ewe Nabii Muhammad,
waambie Mayahudi na Wakristo,
waambie Mayahudi na Manasara,
Oh, mnahojiana nasi juu ya jambo la Mwenyezi Mungu,
mnahojiana nasi juu ya jambo la Mwenyezi Mungu.
Kwa nini utume ukaja upande wetu?
Kwa nini utume umekuja upande wetu?
Na hali yeye ni Mola wetu mmoja na Mola wenu,
Japokuwa yeye Mungu ni Mungu wetu na ni Mungu wenu pia.
Mlipokuwa wazuri
Sasa wana wa Israeli walipokuwa wazuri, alikuwa amewapatia mnapata neema ya manabii.
alikupeni nyinyi,
Nabii akituma anafika ni Israeli, huyo akifika anatuma Israeli, huyo akiondoka mwenyewe anakuja Israeli.
na mlipoharibika
Utume wake ukimalizika, muda wake wa kuongozwa umeisha kwa wana wa Israeli, mwingine Mungu anamtuma katika wana wa Israeli.
Na mlipoharibika
Sasa mlipoharibikiwa, basi akatupa sisi,
katupa sisi, na sisi tuna vitendo vyetu, nanyi mna vitendo vyenu.
sisi tuna vitendo vyetu. Aha, sikilizeni maneno matukufu. Wana wa Israeli baada ya kupewa mfululizo wa manabii, muda wao ukawa wenye kumalizika, basi ikabidi ufalme sasa uweze kwenda kwa Waislamu, kwa umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana nukuu katika maandiko ya Bwana Yesu katika Mathayo, maneno mazito kabisa aliyoyasema kutokana na utabiri wa Qur'ani, ambao wana wa Israeli walipokuwa wazuri, Mungu aliwapa mitume na manabii, aliwafikia mitume hao, lakini walipoharibikiwa, basi ufalme huo ukawa ni wenye kubadilika, ukienda katika eneo nyingine. Soma hiyo.
21:40 inasema, basi atakapokuja yule bwana wa shamba la mizabibu,
Mathayo 21:40, 40, anza 43 mara moja.
Naam. Kwa sababu hiyo nawaambia,
Yesu anasema sasa, kwa sababu hiyo nawaambia,
ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu,
ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu enyi wana wa Israeli,
nao watapewa taifa lingine,
nao watapewa taifa lingine. Hapana mataifa, watapewa taifa lingine
lenye kuzaa matunda.
Hiyo taifa litakuwa lenye kuzaa matunda mazuri. Ni kwamba Wakristo kama kweli wamesoma Biblia watakuja kusema kwa haya maandiko. Kama Kweli wao ni wabingwa wa maandiko, watakuja kusema, na ikiwa watasema kabisa na wakayaweza, basi kuna zawadi nyingine ambayo nimesha kuwaandalia hapa hapa. Hiyo itakuwa ni nyepesi, ni kutoka tu hapa kidogo nampa na kwenda.
Naye aangukaye juu ya jiwe hilo
Atakayeangukia juu ya jiwe hilo
atavunjika vunjika, na yeyote ambaye litamwangukia jiwe hilo litamsaga tikitiki.
Ndio. Kwa Bwana Yesu amesema ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu na kupewa taifa lingine. Israeli kupata neema hiyo, wakawa ni wenye kuichezea manabii kufika huko, kila nabii anafika ni Israeli. Basi walipoichezea, Yesu naye muda wake wa mwisho kabisa, kama alivyotabiri, na mimi naondoka, mumenikataa mpaka mnatafuta kuniua. Basi Yesu amesema tena ufalme huo utapewa taifa lingine. Lazima tuchague sasa maandiko, ili taifa ambalo Bwana Yesu amejua kwamba kutatokea mtume ambaye atatumwa huko, atatumwa huko, atatumwa huko, sababu wao walikuwa wamewapiga katika Israeli. Ni taifa gani ambalo litatokea Bwana Yesu? Mwanzo 17:20
17:20 kitabu cha Mwanzo.
Au 20:17, soma haraka haraka.
24:17.
20:17 au 17:20.
20:17 kitabu cha Mwanzo nasema, Ibrahimu akamwomba Mungu.
Ndio. 17:20.
17:20. Naam, inasema na kwa habari za Ismaili
Na kwa habari za Ismaili, Mungu anasema kwa habari za Ismaili nimekusikia.
nimekusikia, nimembariki,
Huyu Ismaili Mungu anasema amembariki, nitamzidisha.
nitamzidisha,
Ya mtume hakuna tena mtume mwingine. Mtume wa mwisho ni mtume Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, 33:40.
33 kitabu cha Qur'an inasema Bismillahirrahmanirrahim, inasema 33:40.
Ndio.
Naam, samahani kidogo, samahani. Naam, inasema Muhammad si baba yoyote katika umma wenu,
Si baba yoyote katika umma wenu,
bali yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu,
yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu,
mtume wa Mwenyezi Mungu na mwisho wa mitume.
Na yeye mtume ndiye mwisho wa mitume. Kwa mitume wamemtangulia takriban laki ngapi ya mitume wamemtangulia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa mwisho wa mitume waliokuwa wamefuata, ambaye amekuja mwisho wa hawa mitume wetu waliotangulia, na katika umma wake walikuwa wanawafuata, basi mwisho wa mitume ni Mtume Muhammad. Kwa kama mtume ndiye mtume wa mwisho kabisa, basi Qur'an inasemaje kulingana na mada yetu 43:61?
43:61. Naam, inasema na kwa kweli yeye Nabii Isa mtoto wa Maryam ni alama ya kiyama,
Qur'an. Ndio. Mtume anasema kwa mujibu wa Qur'ani, kwa hakika ya Yesu ni alama ya kiyama,
kuwa kinaanza kukaribia,
kuwa kinaanza kutukaribia.
msikifanyie shaka.
Basi mtume anasema msikifanyie shaka.
Microphone hizi na na nifuateni mimi Nabii Muhammad,
Na Na nifuateni mimi mtume.
hii ndiyo njia iliyonyooka.
Unasikia? Kwa mtume wa kufuatwa kwa karne hii bila shaka ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na zama za Yesu walimfuata na wakamwamini, walimfuata na wakamwamini. Sasa katika zama hizi za mwisho, karne hii ya mwisho, mtume wa kufuata ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tena yeye haitakikani kwamba kabila moja ndio imfuate. 51 51 25 Qur'an au 25 51.
25 50.
51. Haitakiwi kwamba mtume afuatwe na kabila moja, hapana. Kwa Yesu ilikuwa kabila moja walimwamini na wakamfuata kwa wakati wake, lakini wa mwisho sasa, karne hii ya mwisho, sikia vile Mungu anavyozungumza.
55:21.
Ndio.
Na kama tungetaka,
Mungu anasema na kama tungetaka
tungewapeleka katika kila mji mwenyeji wao,
tungepeleka katika kila mji mwenyeji wao, lakini
lakini tumemleta Nabii Muhammad
tumemleta Nabii Muhammad
kwa watu wote,
kwa watu wote kabisa, sans exception, make bila kubagua. Maki uwe Mkenya mtume wako ni Nabii Muhammad, uwe Mkongomani mtume wako Nabii Muhammad. Ndio kwa nimesema tumfuate, kwa sababu kumfuata mtume ndio Njia iliyonyooka. Na waliomfuata Yesu kwa umma wake nao pia walikuwa katika njia iliyonyooka. Waliomfuata Musa kwa wakati wake nao pia walikuwa katika njia iliyonyooka. Lakini zama zake sasa mtume ndio lazima tumfuate kwa muda huu, kwa sababu ndio njia iliyonyooka. 21:107 Qur'an.
Nasi hatukukutuma, hatukukuleta ewe Nabii Muhammad,
Hatukukuleta ewe Nabii Muhammad
ila uwe rehema kwa ulimwengu wote.
Uwe rahma kwa ulimwengu wote. Ufafanuzi.
Mitume waliotangulia kabla ya Nabii Muhammad.
Sasa wanatufafanulia ukweli wa kufafanua mitume waliotangulia kabla ya Nabii Muhammad, kina Nabii Ibrahimu, kina Musa, kina Ezekieli, wote waliomtangulia mtume,
Kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake
kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake na taifa lake,
na taifa lake, lakini Nabii Muhammad
lakini Nabii Muhammad Sikia Kiswahili hiki ni Kiswahili na Kiswahili imekuja kuonekana ni nyama ya tembo kwa wasiokuwa Waislamu.
yeye peke yake.
Rudi tena maelezo wasikie vizuri.
Mitume waliotangulia kabla ya Nabii Muhammad,
Mitume waliotangulia kabla ya Nabii Muhammad,
kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake na taifa lake,
kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake na taifa lake.
Lakini Nabii Muhammad,
Kunakuja neno lakini, mkifaransa ni à l'exception.
No.
Nyote mnaweza kuwa mko hapa katika mkutano, lakini katika mkutano kuna wale ambao wako na busara, wako na chunguza mahubiri ya Kiislamu na Kikristo, wanani wako sawa, wanani hawako sawa. Sote hapa hatuko sawa. Sasa ndio Mungu anasema maadamu mitume wengi walitangulia, wametumwa kwa kabila yao, lakini
Lakini Mtume Muhammad
lakini Mtume Muhammad
yeye peke yake,
yeye pekee. Neno pekee bimaana hakuna mwingine. Hapa imekuja neno pekee, pekee bimaana hakuna mwingine. Pakiwa mwingine, neno pekee inatokewa, inakuwa haina nafasi. Sasa Mungu anasema katika Qurani hiyo kwamba peke yake Muhammad
ndiye aliyepelekwa na utukufu,
yeye ndiye aliyepelekwa duniani na utukufu na akapewa utukufu kabisa,
kuwapelekea
kuwapelekea
watu wote.
Takbir! Hapa nikidhani mwenye kuwa nasikia amesikia. Yeye mtume peke yake ndiye aliyepelekwa kwa ajili ya watu wote. Kila mtume alikuwa na umma wake, kila mtume anakuja katika umma wake, kila mtume anakuja katika umma wake. Huyu anakuja, mwingine anakuja, huyu mwingine anakuja, maana vivyo hivyo, na wote nafasi yao ilikuwa wapi? Israeli. Lakini kumtosha kigogo mbora wa mitume Nabii Muhammad yeye Mungu akampagua akasema, wewe hutokuwa huko, bali utakuwa kwa ajili ya watu wote.
Sallallahu
Maadamu ni mtume kwa watu wote. Na malizia na aya ya mwisho Qurani 5:77
5:77
na ndio aya yangu ya mwisho kabisa.
Inasema, Mama ya Mwenyezi Mungu baada ya kumlani sheitani, sema, enyi watu wa kitabu, msipinduke mipaka katika dini bila ya haki,
Ndio. Sema, enyi watu wa kitabu, msije mkapindukia mipaka katika dini yenu mnaoita dini pasina ya haki,
wala msifuate matamanio ya watu waliokwisha kupotea toka zamani.
Qurani yawaonya msifuate matamanio ya watu waliopotea zamani.
Nao ndio wanavyuoni wenu,
Ndio wanavyuoni wenu,
wakawapoteza wengi.
Ndio hawa watu wanatoka maeneo fulani wanakuja kuwapoteza watu, na wasiokujua wanaanza kubabaika, wanashindwa kufuata vile vitu vinavyokwenda kwa sababu wanavyuoni wao wamekuja kuwapoteza.
Na sasa wanapotea njia iliyo sawa,
Na sasa wanapotea njia iliyo sawa, hawataki, hawataki baada leo kumfuata nani?
hawataki, hawataki kumfuata
Hawataki kumfuata Nabii Kwa yeyote atakayekuja hapa na mkataa Muhammad amepotea njia iliyo
Nabii Muhammad. Nyooka.
Takbir.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sijui umeona nimeshika maiki mdomoni. Ah, wewe mtoto mbaya wewe. Huyo ndio Dr. Sule. Maana kaniangalia akaona mwenyekiti wangu kishashika maiki pale, bila shaka muda wangu umekwisha. Waislam takbir! Waislam takbir! Waislam takbir! Wakristo, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Inshallah, dakika 25 za Waislamu zimekwisha na mwalimu ametambaa katika somo lake.
Kama bango lilivyoweza kuandika kuwahabarisha watu juu ya mada ya siku ya leo. Kapita katika mada yake kwa utaratibu, kwa utulivu, kwa kuonyesha elimu yake au elimu ya Kiislamu ndani ya mahubiri kupitia vitabu vya Mwenyezi Mungu vyote. Hiyo ndio elimu ambayo tumepewa. Lakini sasa hivi ni muda wa ndugu zetu nao waeleze jinsi gani wanavyoelewa juu ya ujio wa Bwana Yesu. Mwalimu hakutumia kashfa wala kejeli, na mkutano unakwenda vizuri kama Mungu alivyotujalia. Mwenyekiti mwenza, sina la ziada, karibu uweze kumkaribisha mhubiri.
Naam baba.
Asante.
Naam, Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na mdahalo wetu wa amani kabisa na kumpongeza mtu wa ufundi huko ambaye anaendelea kufanya vitu vyake vizuri. Naamini sauti itakuwa nzuri, na tunamkaribisha mwalimu international, kiboko cha walimu, mwalimu wa walimu, apande jukwani aendeshe mada kwa dakika 25 aweze kufundisha mada. Huyu ni mwalimu bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aya, Bwana Yesu asifiwe wa Kristo.
Amen.
Waislamu, asalamu alaikum. Kimya, hawajibu. Mmekataa kujibu salamu.
Eti wewe si Muislamu.
Hebu nisaidie Qur'ani 4:94. Kwanza hiyo ni makosa ya jinai kukosa kujibu salamu yangu. Kwa mujibu wa Qur'ani ni makosa.
Nne
Hebu soma tusikie.
inasema hivi katika 4:94 kitabu ni cha Qur'ani.
Twende.
Qur'ani inasema hivi: enyi mlioamini, mutakaposafiri katika njia ya Mwenyezi Mungu, basi msifanye jambo ila kwa ithbati, wala msimwambie yule anayekutoleeni salamu.
Inasemaje? Waislamu. Aha. Ndio. Maliza. Ninyi Waislamu msimwambie mtu anayewatolea.